Ukisikia sauti hii inazungumza ndani ya YouTube, basi ujue moja kwa moja amekuja kutoa masomo, na wala sijaja kuuza sura, wala sijaja kuelezea kitu ambacho hakina mantiki katika jamii. Ninayoyatoa haya ni faida ya leo na kesho katika jamii na mwendelezo wa vizazi na vizazi. Yale yaliyokuwa mabaya basi mwacheni, na yale yaliyokuwa madhuri basi yatumieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye amenibariki leo kuamka salama, nami naleta somo hili kwenu, jinsi gani ya kuweza kumtumiwa njiwa katika tiba au njiwa na maajabu yake katika tiba. Niite King of Tree Tanzania, mfalume wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizadi au Dr. Kapilima, mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Nisake Instagram kama Kapilima Wizadi au Dr. Kapilima au Khalidi Kapilima, lakini nitafute Facebook kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Khalidi Kapilima, lakini utanitafuta Twitter kule Kapilima Wizadi, imo Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Twende wote tuendelee kupata somo hili. Ni kama ni mgeni basi naomba ubonyeze maneno mekundu yaliandikwa subscriber, basi hapo moja kwa moja utakuwa umejiunga nami. Itapokuja kengele utabonyeza kwa kuendelea kujifunza kila ninapolikuwa natupia. Naam, njiwa ni mdudu au ndege ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu na amekuwa karne na karne. Tunakuja kumshuhudia njiwa. Ndiyo ndege ambayo alileta ujumbe kwa Nabii Nuhu wakati wa gharika, na pale alivyomtuma kunguru, kunguru akawa ni mla mizoga, lakini yeye akarudi na kumuoneshea kwamba kupo pakutua, na ndipo Nuhu na wale wafuasi waliobaki wakaweza kutoka katika safina. Basi nami kwa uchache tu naomba nilete somo hili. Njiwa amesimuliwa katika Qur'ani sehemu nyingi tu. Njiwa ana faida nyingi tu, kama mlivyoona njiwa manga alitaga mayai katika pango la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atanabia. Lakini njiwa amekuwa ni mtu wa kupeleka salamu katika enzi za zamani, anafungwa barua na anapeleka sehemu anarudisha. Lakini njiwa ana faida nyingi sana. Basi ungana nami Dr. Kapilima nikuletee faida za njiwa. Kwa nini tunafuga njiwa? Kwa nini watu wanafuga njiwa majumbani mwao? Njiwa ni kitoweo, lakini njiwa pia ni mtu ambaye anafahamisha au kuleta ulinzi. Lakini njiwa ni mtu ambaye analeta riziki katika mji. Na ndio maana unakuta Waarabu wanafuga njiwa katika magadauni yao au katika maviwanda yao, Wahindi, Waarabu na kadhalika. Sasa leo nitaleta faida za njiwa. Njiwa mweupe. Njiwa mweupe anatumika kurudisha upendo kwa watu waliogombana, kurudisha mapenzi kwa watu waliopendana, kumvuta aliyekuwa mbali. Kuna tarasimu inaandikwa, anafungwa njiwa huyo siku ya Jumatatu au Alhamisi, anarushwa na mtu huyo aitokawia kupita siku, lazima arudi. Lakini njiwa anatumika katika mvuto wa biashara kwa kupitia manyoya yake njiwa mweupe pamoja na dawa zingine unaweka ndani ya chupa na yale manyoya na dawa zile unafukia sehemu yako ya biashara na mvuto utakuwa mkubwa sana. Naomba usiniulize ni dawa gani, kwa sababu wewe kama upo katika grupu langu la kulipia nitakujibu. Kama upo katika grupu langu la kulipia sitokujibu. Nitafata kile ambacho nimekieleza hapa ndio nenda kakitumie. Na yule ambayo hajanichangia mchango wowote katika YouTube channel yangu niloomba, basi usiniulize swali lolote ambalo linahusu na tiba, sitokujibu. Naam. Na njiwa huyo huyo mweupe anatumika katika kutengeneza jini au mfaraka. Sasa leo nitakupa matumizi ya njiwa mweusi. Njiwa mweusi anatumika kwenye kugombanisha wale ambao kugombanisha, kufuta kesi. Leo mimi nitakufundisha katika kufuta kesi, kwenye kugombanisha sitokufundisha. Una kesi ambayo inakuandama, unadaiwa madeni mengi na kadhalika. Sasa unataka yule mtu asikufuatilie, au unataka usidaiwe, au unataka kesi ile ifutwe, basi andika surati Zilzala, iza zunzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqala wa qala insanu ma laha.
Pale ashtatahu liumalahum, mpaka utapofika pale ashtatan liumalahum, pale ndipo unaandika majina ya wale watu. Utafunga vizuri, utamlisha njiwa mdomoni kwa manuizo kwamba wanapotoka huyu njiwa kuruka, basi hawa watu wasinifuatilie tena, na kama hii kesi basi ikafutwe, kama vile Zilizara alivyoweza kutenganisha vitu, chini kikaja juu na juu kikaja chini. Basi tumia hivyo, Mungu.